Asante sana Madam Goreti, tumezungumza vizuri. Sasa turudi kwenye kampeni yetu hii ya Pendo Lugha Tamu.
Mm.
Kupitia kampeni hii, wewe kama mwalimu, wewe kama mzazi, wewe kama mdau wa maendeleo, una kipi cha kuzungumza hapo?
Kwa kweli kampeni mimi nimeipenda na niwapongeze, na mtu aliyetoa idea Mungu ampe maisha marefu kwa kweli.
Mm.
Ehe.
Mm.
Yaani Mungu ampe maisha kwa sababu ameona mbele na ameona jinsi gani jamii inavyo nini.
Mm.
Watoto wengi wa kike sasa hivi unakuta hata mtu anapata hizi mimba za utotoni kisa ni pedi tu.
Ndio.
Mm.
Yaani vitu vidogo vidogo, lakini tunawapoteza watoto wa kike. Lakini kwa kampeni hii mimi niseme big up, mimi kwa ninavyoona tuivalie njuga, tuipazie
Mhm. Mm.
Mm.
sauti, tuanze na mimi, tuchangie watoto wapate taulo hizo zaidi ya 1000.
Ndio. Ndio.
Itasaidia sana kwa mkoa wetu. Yaani itasaidia sana. Kwa hiyo ni kitu kizuri na mimi niko tayari, napokea maelekezo.
Amina.
Sawa.
Mambo kuna mpango mkakati wowote huko shuleni ambao unafanyika kwamba labda kuna ile emergency kit ambayo nyewe mmeshaiweka kama walimu kwamba kinapotokea tu mtoto kapata tatizo kama hili basi naenda nachomoa pale kakipande nampatia?
Wizara ya Elimu ilitoa utaratibu kwamba kila shule lazima iwe na box maalum kwa ajili ya vifaa vya first aid.
Okay.
Kwa hiyo katika vile vifaa vimegawanyika, kuna vile vya ujumla, lakini pia kuna mama ambaye anahusika pale, tunamuita matron kwa ajili ya kuwahudumia watoto kuanzia ngazi zote.
Mm. Okay.
Kwa hiyo Wizara ya Elimu ilisisitiza sana kuwepo na kanga moja, kuwepo na sketi ya dharura, kuwepo na pedi, kuwepo na vitu vidogo vidogo tu.
Mhm.
Lakini japokuwa ukienda huko mashuleni hivyo vitu asilimia kubwa hamna. Huo ndio uhalisia.
Oh.
Na hata ukienda mashuleni pedi zilizopo sio kwamba wanaitilia maanani kununua, mpaka wadau wakachangia mashuleni.
Mm.
Nafikiri hata walimu wakuu na wakuu wa shule hawajaliwekea kama ni mpango mkakati.
Mm.
Mimi naona huko mashuleni.
Mm. Mm.
Uone kama budget inakuja capitation inasema fanyeni vitu vyote, lakini labda wamenunua hakuna, yani hakuna. Mpaka wadau waende, ushangaa madiwani viti maalum wamekwenda, na kama hivi jambo tunavyolianzisha hapa
Sawa.
Mhm.
ndio litakwenda kuwa support.
Kumbe walimu jamani, hamsemagi mambo kama haya.
Mm.
Yanasemwa lakini havitekelezwi.
Kumbe hamna huko shuleni.
Yaani havichukuliwi uzito.
Havipo, havichukuliwi uzito aisee.
Alichukuliwa kwa uzito, kumbe havifikii.
Na pengine labda ungependa kuona mfumo gani ambao utakuwa ni mzuri na utakuwa ni rahisi kwa watoto wa kike kupata hizi taulo za kike wakiwa mashuleni.
Mm. Taulo.
Mfumo gani unadhani ukitumika utakuwa ni rahisi na mzuri zaidi?
Kwanza miundombinu iboreshwe, kuwa na vyumba maalum. Kuna baadhi ya shule kuna vyumba maalum, lakini shule zingine hamna kabisa. Kwa hiyo yani shule zote kuwepo na ulazima kuwepo na vyumba maalum, na vyumba hivyo viwepo hivyo vitu.
Mm.
Pedi hizo ziwepo. Kwa hiyo mtoto anapokuwa amepata shida hilo, anamuona madam anayehusika, basi anakwenda kubadilisha hivyo. Kuwepo yani iwe ni lazima, lakini zinapotoka zile capitation, fungu la kwanza litengwe.
Mm.
Jamani tuna upungufu wa kitu fulani, ndio pedi hamna, zinunuliwe ziwekwe, iwe ni lazima.